Ziara, nikapita kata zote, nilikuwa nakagua miradi mwezi wa 5, si ndio?
Zote.
Na nategemea labda na mwezi wa 5 mwaka huu nitafanya vile vile tena.
Ah, sawa.
Nilikuwa nakagua miradi na kusikiliza kero za wananchi kwenye kata. Nilipita kwenye kila kata, nilikuwa nakagua na vikundi vilivyopewa mikopo ile ya halmashauri.
Mkopo. Sawa sawa. Mm.
Lakini nilipita kwenye kata zote. Kikubwa ambacho kilinifanya sasa na ikawa ni ajenda kwamba lazima pia itabidi niongee na vijana, zaidi ya kwamba nilikuwa natoa maelekezo kwa watendaji wetu wa kule, lakini nikasema na chama lazima kijue, kwa sababu hawa nao ni vijana na wako kwenye jamii.
Sawa. Ndio. Sahihi.
Na jukumu kubwa la kuanzisha umoja wa vijana wa CCM ni kuhakikisha kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi wanajenga ushawishi kwa vijana walio nje ya Chama cha Mapinduzi, wakiunge mkono CCM.
Sawa.
Ndio mantiki kubwa ya kuanzisha jumuiya hizi.
Ndio.
Na kwa kina mama ni hivyo hivyo, wamama wale wanachama wa CCM walete ushawishi kwa wamama wasio wanachama, wawe wanachama wa CCM au waunge mkono Chama cha Mapinduzi.
Katika jamii. Mapinduzi.
Na wazazi, jukumu ndio hilo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo hizi jumuiya za chama zilianzishwa kwa sababu hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nyinyi ni watu wa muhimu sana, kwa sababu chama chenu ndio kimeshika dola.
Sahihi.
Lakini nilivyofika kwenye masuala ya vikundi, vijana wetu wa CCM hawako kwenye vikundi. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Shida sana.
si wanachama, si wale wanaokiunga mkono chama, si sisi wenyewe hapa, baadhi yetu hapa hatuko kwenye kikundi chochote cha kiuchumi wala cha kijasiriamali.
Chama hatupo kabisa. Sahihi.
Sasa jamani, CCM ni chama chetu, si ndio eh? Serikali tumeiunda sisi wenyewe, tumeweka mifumo ya uwezeshaji wananchi, iko kwenye sera.
Wenyewe iko ni sera
Mifumo ya uwezeshaji nini? Wananchi. Moja ya sera ya uwezeshaji wananchi ni kutumia vikundi vya kijasiriamali. Sasa sisi hatumo. Mnapataje sasa manufaa? Mnanufaikaje? Kwenye kazi yenu ni yena yena, mkishatupeleka kule mbele nyinyi mnabaki tu mnanyoa mapanki, mnafanya hivi.
na pesa
Hapa sasa tunafanya siasa nje ya nini? Ya jamii.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kuna siasa ndani ya jamii, kuna siasa nje ya chama ndani ya jamii.
Ya jamii.
Umenielewa? Hii ni siasa nje ya chama ndani ya jamii, na kuna siasa ndani ya chama.
Ya jamii. Sahihi.
Umenielewa? Tunapokuja kwenye mifumo ya uanzishaji wa vikundi, hatuanzishi tena kama chama.
Sawa. Sawa.
Kikundi chetu sisi ni hivi UVCCM, si ndio?
Ndio.
Hiki ndio kikundi chetu cha kichama.
Ndio.
Na hata tukienda kule UVCCM kata ndio kikundi chetu cha kichama.
Sawa.
Tunapokuja kwenye kikundi cha kiuchumi hakiwi tena cha kichama.
Cha kijamii.
Na katika mifumo, umenielewa, ya uanzishaji wa vikundi vya nani, vya kijamii kama CBOs au NGOs, si ndio eh? Haitaki uwe na itikadi yoyote,
Kiwe kwa misingi ya itikadi.
aidha ya kidini. Usianzishe kikundi cha kiuchumi cha kidini au chenye mlengo wa kisiasa au chenye mlengo wa kikabila. Umenielewa eh? Tunaanzisha kinakuwa independent, kwa sababu tunapokuja kwenye swala la kiuchumi ni swala la Watanzania wote, wawe ni wana CCM au sio wana CCM.
Wana CCM.
Sasa ndio siasa ndani ya chama kwenye jamii. Umeelewa eh? Yaani unakuwa ni mwanachama lakini unafanya siasa kwenye jamii.
Jamii.